Wakenya wote ambaye wamefika hapa, wabunge wametoka sehemu yote ya Kenya kuhubiri neno ya umoja ya Wakenya. Hivyo ndio barabara tunatafuta. Wale wengine, hata mimi nimeshangaa, hawa Wamasai walipiga kura, wakapigia rais kura, hawakupigia rais awe mkabila. Wewe ukipigiwa kura na uwe umeenda retire, tafadhali heshimu Wakenya waendelee mbele. Na kwa sababu Kenya haitarudi nyuma kwa ukabila, kama Wamasai wanasema ukabila hawapendi, kwa nini wewe ambaye umekuwa rais wa Kenya, wewe ambaye umepewa utawala, bado unataka kuhubiri ukabila? Ashindwe ama asishindwe? Tunataka yeye atushawishi kama retired president. Na sisi alipokuwa president tulimwamini, tulimchagua kwa kuwa sisi tulikuwa tunaamini atakuwa president wa Kenya. Sisi hatuwezi kuchagua ukabila aongoze Kenya. Hata huyu Governor Ntutu hawezi kuchaguliwa kwa njia ya ukabila. Atachaguliwa akiwa governor ya Narok County, akiendesha watu ya Narok kwa ujumla bila kukusudia mambo ya ukabila. Ni hivyo, si hivyo? Wangapi wanasema ukabila ni mbaya? Hebu nione kwa mkono. Hiyo ndio maneno tumesema, na sisi tumekuja hapa kusimama na vijana wa Narok bila kujali ni Wamasai. Sisi tumekuja kusimama na nyinyi kwa sababu tunajua shida ambayo mnataka leo iweze kutatuliwa na viongozi wa Kenya. Hivyo ndio Kenya tunataka iende mbele. Na sisi tunasema kwa sababu Mungu siku moja atapatia utawala Kenya na awe Mmasai anaweza kuwa rais akitoka jamii ya Wamasai. Nyinyi mnasema waende ama wasiende? Wanazunguka kwa mitaa moja, wanashirikiana kwa nyumba moja, wanashirikiana kwa msimamo moja, na ni msimamo ya ukabila. Na nyinyi mnasema hapana. Wamasai, ukisema hapana unasema namna gani? Ukikataa kwa Kimasai unasemaje? Unasemaje? Imilio? Imi? Imikiyo? Hebu tuseme na nguvu. Hebu tuseme kwa nguvu. Mikiyeu. Mikiyeu. Hiyo ndio kusema hatutaki ukabila. Hebu tuseme mikiyeu.
Mimi nataka kumuuliza yeye kama baba wa taifa ya kwamba wewe ni retired president, na tuko na heshima kubwa kama jamii ya Wamasai na jamii ya Wakenya, lakini nakuomba baba yangu usirudi kuja kuingia mambo ya siasa. Ile maneno ulitamka juzi pale wakati mlikuwa na mazishi pande hiyo ya Nyeri ilikuwa ni jambo ambayo ilituhusisha sisi Wakenya wote. Sio haki wewe ukuje uzungumze lugha ya mama na uambie jamii ya Wakikuyu waanze kukataa president ambaye amechaguliwa na Wakenya. Hata wewe wakati ulikuwa president tulikuwa tunakuheshimu. Pia tunakuomba uheshimu William Samoei Ruto kwa sababu William amechaguliwa na watu.
Rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya atuheshimu na aheshimu Wakenya. Uhuru Kenyatta, baba yako alikuwa president for 10 years, for 18 years, na Wakenya waliheshimu. Na baada ya miaka karibu 30 na kitu, Wakenya bado walikuchagua ukakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Mungu akakubariki ukapata muhula miwili. Sasa hii William Ruto ameingia, unaanza madharau, unaanza kutuletea ukabila. Hii Kenya si yako bwana, Kenya ni ya Wakenya na hatuwezi kubali mchezo yako.
Uhuru akaamuka, akafungua mdomo, akaanza kutusi serikali, akiambia watu wao kwa kikabila, tusirudie tena kufanya makosa ya kuchagua His Excellency the President. Na president ameingia kwa serikali, akuje alipe deni ambayo Uhuru aliweka, na hakuweka hapa Masaini, aliweka huko kwao. Hii nchi ni yetu wote.
Kwa majina yangu mimi naitwa Bwire, ni mbunge wa eneo bunge la Taveta. Kaka yetu mkubwa Uhuru Kenyatta, kama Moi angesumbua uongozi wa Mwai Kibaki, Mwai Kibaki asingeweza kuongoza Kenya. Kama Kibaki angeharibu na angekusumbua wewe, usingeweza kuongoza Kenya. But why are you not allowing William Ruto aongoze wananchi na amani?
Mbona hukai kama wa rais wastaafu wengine ambao wameweza kwenda nyumbani na wakaamua kutoa ushauri kwa serikali? Na mimi nataka nikwambie, my friend, wewe sio Mungu. 2022 ulizungusha William Ruto sana, ukamfukuza paka kwa ofisi, ukamtoa paka kwa nyumba, lakini kwa sababu wewe sio Mungu, William Ruto 2022 alikuwa rais. And I want to tell you, kwa sababu wewe sio Mungu, hata 2027 rais wa Kenya kwa mara ya pili atakuwa William Samoei Ruto. Niseme nisiseme? Wangapi mnamwambia Uhuru Kenyatta aende retire, aende retire, aachane na siasa, si ndio?
Hatuwezi danganywa na ukabila. Ni aibu sana kuona mtu ambaye alikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya akizungumza katika runinga ya Kenya, akizungumza lugha ya mama kwa sababu anazungumzia watu wake, ati anaelekeza katika mkondo wa one term. Sisi tukiwa watu wa Narok County, network yetu ni ya two term, tuonyeshe two term ya Rais William Samoei Ruto, two term, two term, two term. Na hatutakubali kamwe. Na hii hatuwezi kubali mtu atuelekeze mambo ya ukabila.
Tushike ile ustadi, bravery ya Masai. Tushike ile mbio ya Mkale. Tushike ile nguvu ya Mluhya. Tushike ile ubiashara ya Wakikuyu. Tushike ile akili ya Wajaluo. Tuunganishe Kenya pamoja ili tupeleke taifa letu mbele.
Sisi tunaambia Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta, wewe ulikuwa na wakati wako, ulifanya yako, sasa enda nyumbani ufanye nini? Utulie, si namna hiyo? Na wewe tunakuambia wakati rais mstaafu Moi aliacha uongozi, alimpa Kibaki nafasi akaongoza, si ni kweli? Wakati Kibaki alimaliza yake akakupatia wewe Uhuru Kenyatta nafasi ukaongoza, si ni kweli? Wewe ni nini hiyo uliacha State House na kuwashawasha na kuanza kufuata maneno ya William Samoei Ruto? Wewe Uhuru Muigai Kenyatta, tunakuambia kwamba wewe ulichukua serikali yetu na nchi yetu ukakopa madeni chungu nzima. Wakati Rais William Samoei Ruto aliingia katika uongozi, hakukuwa na pengo yoyote ya kufanya kazi. Yeye amejizatiti, amejikaza, sasa anasaidia Wakenya wote kwa maendeleo, na wewe unatokea huko unasikia wivu, yale ulishindwa kufanya William Samoei Ruto anafanya, sasa unamsikilia.